Huwa anamuacha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana huwa anamuacha wakati ambapo unakataa kuongozwa na Mungu, wakati ambapo unakataa kuisikiliza hii sauti, naye Mungu anakasirika, naye Mungu anakuacha, anakuangalia na kuacha wewe uweze kujipeleka.
Amen. Yes.
Bwana atukuzwe. Na maana huwezi ukajipeleka ukafaulu, hauwezi ukajipeleka ukasimama.
Amen. Yes.
Lazima unapoanza kujipeleka we mwenyewe, ni lazima mambo yako yaanze kuharibika, maana umetoka kwenye sauti, umetoka kwenye mwito, umetoka mahali ambapo umewekwa, umetoka katika kusudi la Bwana, naye Bwana anakuacha, unaenda we mwenyewe.
Yes. Yes.
Haleluya.
Yeah.
Wacha nikaweza kusoma hayo maandiko. Yeremia 13 mstari wake wa 9. Inasemaje ndugu yangu?
Bwana asema hivi, jinsi hiyo hiyo nitakiharibu kiburi cha Yuda na kiburi kikuu cha Yerusalemu.
Ndio. Ehe. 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 Amen.
Mstari wa 10.
Yes.
Watu hawa waovu wanaokataa kusikiliza maneno yangu, wanaokwenda kwa ushupavu wa mioyo yao na kufuata miungu mingine ili kuitumikia na kuiabudu, watakuwa hali moja na mshipi huu usiofaa kwa lolote.
Ehe. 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 Ndio. Amen. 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 Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukisoma hii habari kuanzia mwanzo, neno la Bwana, Bwana akamwambia Yeremia kwamba chukua huu mshipi huu uende ukaufiche katika mto Frati. Haleluya.
Amen.
Na nyinyi mnajua kwamba mshipi ukiuchukua uende ufiche kwa mchanga, ukae kwa muda fulani, ukienda utoe mahali pale, haufai kwa kutumika tena. Bwana apewe sifa. Ndipo Bwana akaangalia kiburi cha Yerusalemu, akaangalia kiburi cha Yuda.
Yes. Yeah.
Haleluya.
Yeah.
Akasema watu hawa wamekataa kuisikiliza sauti yangu, wanakwenda kwa ushupavu wa mioyo yao wenyewe.
E. E.
Haleluya. Na mtu akikosa kusikia sauti, kiburi kinapomwingia mwanadamu, kitu ya kwanza ni kufura.
E.
Haleluya.
Amen.
Kitu ya kwanza ni kufura. Ataniambia nini sasa? Sasa nishakuwa mtu mkubwa, sasa ataniambia nini? Haleluya.
Amen.
Kiburi kinamwingia, naye Mungu akikuwa mbinguni anaangalia huyu mtu, anamwangalia mienendo yake, anaangalia njia zake, anaangalia vile ambavyo ako, na anasema ya kwamba vile ambavyo huo mshipi uliharibiwa na ukakosa kutumika, ndipo huyu mwanadamu pia ataweza kuondolewa na atakaa namna hiyo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo mwanadamu, una jambo la kumwambia Bwana, hakika baba yangu, kuna mahali nimenenda, nilianza kujiongoza mimi mwenyewe.
Amina. Yeah. Your Jesus. Yeah. Yes.
Kuna vitu uliambiwa ukapuuza, ukaanza kujiongoza we mwenyewe, ukatoka katika mwito.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Pengine maisha ambayo unapitia ni kwa sababu ulitoka katika mwito.
Yeah. Yes.
Pengine hali ambayo unapitia ulitoka katika mwito.
Yeah. Yes.
Pengine hata kuna watoto mahali hapa ni watoto wa kiroho wa askofu, walitoka katika mwito. Maisha imeenda imewapiga, maisha imeenda ikawagonga, maana walitoka katika mwito. Kiburi kilipowaingia wakatoka katika mwito, na mtu akitoka katika mwito, huyo mtu sasa anakuwa ameharibika.
Yeah. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hauwezi ukatoka katika mwito useme utasimama.
Oh.
Hauwezi, hauwezi.
Oh, Jesus. Oh.
Huwezi ukatoka katika mwito ukasema mambo yako yataenda vizuri.
Mm.
Hauwezi. Haleluya. Wewe unahesabiwa kuharibika, unahesabiwa kuharibika. Kwa hivyo ndugu yangu, maintain katika mwito mahali ambapo umewekwa.
Mm.
Maintain hayo mafuta, maintain katika sauti ya Bwana, maintain kutembea katika njia ambazo zinampendeza Bwana.
Yeah. Yes.
We kijana, bado hauna mke, Ama msichana bado hujaolewa.
Oh, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haya maisha yasikupeleke spidi.
Mm.
Maintain. Unapoambiwa polepole ndio mwendo, tulia, tulia, maana mambo yatachika. Haleluya. Lakini ukiharakisha utatoka katika mwito, na ukitoka mahali pale wewe unakuwa umeenda ukaanguka.
Amina. Oh.
Haleluya.
Amen.
Hakuna haja uende uanguke, hakuna haja uende uanguke, na bado tumekuambia tulia, simama. Ndugu yangu, hata Mungu akikuinuaje uwe na pesa mingi. Haleluya.
Amen.
Punguza kiburi, punguza majivuno, punguza majigambo.
Yes. Punguza.
Haleluya.
Amen.
Maana utakapojiinua, haleluya, maana Mungu wetu ni mwenye wivu, yeye ana wivu, yeye hapendi kuona unajiinua, yeye anapenda kuona unamuinua yeye.
Yes. Amen.
Kwa hivyo unapojiinua, yeye anakasirika, anakushusha chini. Haleluya. Yeye anapoona umeanza kuwa na kiburi, haleluya, Mungu atakiharibu hicho kiburi.
Jesus.
Haleluya, atakiharibu.
Amen.
Kwanza inasema ya kwamba kiburi kikuu Yerusalemu na Yuda, maana hiki kiburi ni kikubwa, ni kikubwa zaidi. Haleluya.
Amen.
Mungu atakiharibu, Mungu atakiharibu.
Mm.
Anza kujiangalia, ni wapi we ulikosana na Mungu?
Mm. Mm.
Ni wapi mlikosana na askofu? Ni wapi ulitoka katika laini? Ni wapi ulipotezea mwelekeo? Ni wapi? Anza kujiita kama mkutano, anza kujiuliza, ni kama mambo yangu hayakukuwa hivi, lakini tangu nilipoanza kuongea hivi mambo yangu yakaanza kwenda namna hii.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo ulipoteza. Na Bwana anasema ya kwamba utafananishwa na mshipi usiotumika. Maana kitu kikishachakaa, hii kitu kinatupwa. Na maana mtu akiwa na kiburi, huyo mtu anatupwa, maana hafai mbele za macho ya Bwana.
Yes.
Anaona mtu kweli hafai.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Sometime watu watakuja makanisani wakisema, mchungaji, niombee, niombee, niombee kwa Mungu wako. Lakini pengine wenyewe washakwazana na Mungu wenyewe kwa matendo, kwa maongeo na kwa kiburi.
Mm. Mm.
Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri mwanadamu, anza kujichunguza katika njia zako, anza kujipeleleza katika moyo wako, anza kujipeleleza, anza kujiangalia kwamba, anza kujiuliza, mimi na Mungu wangu ni kama kuna mali mambo yaliharibika, ni kama kuna mali tulikosana Mungu tangu nilipoanza kuongea vibaya, tangu nilipoanza kuwa na masengenyo, kuna mali mambo yaliharibika, tangu nianze kujivuna nikisema sahi hata sina haja ya kwenda kanisani, kuna mambo yalianza kuharibika tangu nilipoanza kukaa sehemu nikiongelea vibaya kuhusu reverend ama askofu ama wachungaji, kuna mambo yalianza kuharibika.
Hey. Mm. Hey. Oh, Jesus. Hey.
Maana unapoongea mambo kinyume na watu wa Mungu, tayari unaanza kukwaza Mungu.
Hey.
Mungu anaitazama anasema, mwanadamu huyu sasa ako na kiburi. Haleluya. Atatupwa, atatupwa. Bwana Yesu atukuzwe. Tujichunguze wapendwa, tujichunguze, tuchunguze mioyo zetu, tuchunguze maneno ambayo tunayaongea katika mawazo yetu. Haleluya. Naweza kuwa mnatoshana na askofu mwili ama miaka, lakini neema ni tofauti. Bwana asifiwe. Naweza kuwa ndugu Reverend wetu tunatoshana naye labda kwa miaka, lakini kwa neema ni tofauti. Kwa neema ni tofauti. Haleluya. Na sometime mimi nimeona hata mahali nimekuwa, watu wengi wanapokwazana na wachungaji lazima mambo yao iharibike, maana wanamkwaza Mungu, wanamkwaza Mungu aliyetuma hawa watu, maana hawa watu hawakujituma, kuna mdosi yao aliwatuma. Haleluya. Na unapokwazana na wao, Mungu aliye mbinguni anakasirika na anakuona wewe ni kitu kisichofaa kwa lolote, anaona wewe ni kitu kinafaa kutupwa, wewe ni kitu kinafaa Haleluya. Ndio maana sometime mchungaji ama watu wa Mungu wanaweza kuletea familia mtu shida, watu wahangaike na magonjwa, hata mauti itokee, kwa sababu Mungu amekataa wale watu kwa kuinukia watu wake. Bwana Yesu atukuzwe. Ningemshukuru Mungu sana kwa hiyo nafasi, na ningemshukuru Mungu sana mahali ambapo tumetoka. Nilipoanza sikuambia majina yangu. Kwa majina naitwa Pastor Samuel Wafula. Mimi ni pastor wa Jehovah Power kule Kagwe. Wangapi wanajua Kagwe? Kuna mjenda sana. Kwena ndo mumete Kagwe kweli goko? Kwena tile Ngai. Oi. Muthenya umwe mogoka. Sawa sawa. Bwana Yesu atukuzwe. Muthenya umwe mogoka mumenye kuu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa hii nafasi. Dakika 5 zangu zimeisha. Mungu wa amani awabariki na awajalie neema na awapiganie. Amen.